Nataka niongee kitu ya Albert. Polisi ambao mnafanya maafa, kwa sababu ni vigumu sana mtu umepelekwa seli, alafu mtu umesikia baba yake amesema ako na diploma, aling'ang'ana na yeye sana, na huyo ndio mtoto amekuwa na yeye mmoja peke yake, mmoja, the only mtoto ako, mzazi ako na mtoto mmoja, mzazi amelala njaa, amesomesha huyo mtoto, anatarajia huyo mtoto atamsaidia mahali. Polisi wanakuja wanachukua huyo mtoto kwa sababu ya social media, wanaenda wanamuua, alafu wanakuja na porojo, wanasema ati mtoto alijigongesha kwa ukuta. Mimi hiyo siwezi kubaliana nayo, hata kama mtanikujia mnikujie. Hiyo mimi siwezi kubaliana nayo, ati mimi Nuru Okanga leo hii naweza shikwa na polisi niwekwe kwa rumu na nijipige kwa ukuta mpaka nikufe. Hii ukuta na venye kichwa ni chuma. Mimi nataka niombe mapolisi officer, mandugu zetu, mwache hii maneno mko nayo na mwache kutumika. Leo unaweza tumika ufanye ile mission ambayo mkubwa wako anataka, umeua. Kesho serikali nyingine itaingia. Polisi officer, nyinyi mandugu zetu, na nyinyi mnateseka, na kama kuna mtu inafaa awe anachunga raia ni nyinyi polisi. Kwa sababu gani? Nyinyi hamna mshahara. Hata wakati wa Kenyatta, Uhuru Kenyatta, hamkuwa na mshahara. Leo hii hiyo pesa yenyu yenye hamkuwa nayo imegeuzwa, mnalipa house levy, mnakatwa tax, mnakatwa nyumba. Mimi wanasema na sisemi kwa sababu ati mimi najichocha ati ndio watu fulani wanione. Kama kuna mtu hawezi katwa, kama kuna mtu hawezi katwa, afai kukatwa tax katika nchi yetu ya Kenya ni polisi. Hizi nchi zingine, ukienda Tanzania, ukienda South Africa, America, polisi wako na heshima kwa sababu hawakatwi tax ya nje. Pesa yake inaingia yote kwa kaunti yake. Polisi ndio analala nje, polisi ndio analinda mwanasiasa aking'orota usiku. Huyo Ruto ambaye anakuambia ende ufanye kitu fulani, na huyo Koome na huyo Noordin Haji ambaye anakuambia endeni mshike mtu fulani mumlete kisha mumuue, unamlinda usiku. Yeye ako kwa nyumba yake anangorota, wewe uko kwa geti yake unamlinda. Ukitoka unaenda kwa nyumba, mwingine anaingia. Yaani polisi ndio amewekwa jukumu ya kulinda hawa wanasiasa, na polisi ndiye anakula pesa kidogo. Mwanasiasa anakula mamilioni ya pesa, polisi anakula mamia ya pesa. Lazima pia polisi mkae chini, mjiite mkutano, mjiulize, tukienda kushika mtu fulani tumepewa responsibility tumpige risasi ama tukimfikia kwa seli tumuue, payslip yangu inasoma pesa ngapi? Kama huyu kijana mmemuua bure tu, na mnakuja na porojo, mnasema ya kwamba ata amejigongesha kwa ukuta. Tukuwe na heshima mapolisi. Mimi nawaambia mahali imefika, mimi nataka niambie Wakenya kwa kusema ukweli, Wakenya mahali imefika, hawa polisi wasishike mtu mbele yenu, mkatae, kwa sababu haiwezi kuwa wanashika mtu. Tunafikiria huyu kijana Albert angepelekwa kotini afunguliwe mashtaka, tunasikia Albert ni marehemu, anapelekwa mochari. Ni ngumu sana, ni ngumu na ni uchungu. Mzazi anaona mtoto wake akishikwa, na after few minutes mzazi anapigiwa simu, anaambiwa mtoto hayuko. Alafu mnataka polisi, sisi kama raia tunyamaze. Nataka watu wa IPOA na watu wa BBC na wale watu wa kutetea haki za binadamu tujue ya kwamba polisi wamefanya mauaji ya Albert, kwa sababu Albert alitoka kwa nyumba yake kama si mgonjwa, na hata in fact alikuwa anakula breakfast. Mambo ya social media isifanye serikali ya Kenya inaua kijana one on one, kwa sababu hao vijana wamesoma na hawana kazi. Serikali ya Ruto imekosa kuachieve Kwa vijana. Na ndio unaona kama Ruto ako na uoga, kama wewe uko na numbers, unasema utashinda kura 2027, uko sure uko na numbers. Kwa nini unatafuta vijana wakienda killers? Kwa nini hata mkutano ya kina Kalonzo, wakina Rigathi Gachagua unawatafuta kwa mikutano zao, tear gas inalia? Kama wewe uko na numbers, so uache tu wa opposition waongee, waongee, waongee. 2027 tupatane kwa ballot, tujue mbivu na mbichi. Ni nini hii umeingiza baridi? Utaki kuona opposition akiongea, utaki kuona Gen Z wakijiaddress. Why? Kwa nini unaua watoto? Why killing people? Kwa nini? Kwa nini maaskari mnatumika kuua vijana? Kwa nini mnatengeneza enemy ya raia na polisi? Hiyo mimi kama Nuru Okanga siwezi ruhusu na siwezi support. Albert apate justice. Hata kama ni Mkikuyu kutoka Mount Kenya, ni mimi ni Mluhya kutoka Western. Kitu yenye imefanyikia Albert ndio kesho itanifanyikia nini mimi, kwa sababu pia mimi ni mtu wa social media na ninakosoa serikali, na Albert pia alikosoa serikali, hata amechapisha vitu mbaya kwa social media. Kwa nini hizo vitu ambazo amechapisha vitu mbaya mubebe mpeleke kotini, jaji afanye kazi yake, ama sheria ichukue mkondo wake? Mimi najua hii serikali mnaweza kutusumbua. Mimi nilisema mnaweza hangaisha mwili yangu, but hamwezi hangaisha roho yangu. Roho yangu ni roho yangu na mwili ni mwili. Ya Kaisari pe ya Kaisari, ya roho pe ya roho. Taka niambie administrator ya William Samoei Ruto ya kwamba hii vitu mnafanya, kilicho na mwanzo lazima kikiwe na mwisho. Leo hii mnaweza furahia, mko kwa power, mnaongea venye mnataka, wakina Ng'eno, wakina huyo mjinga wa Kisii Osoro, mnaweza ongea mtupe maneno, tupeni tu maneno, but iko siku hii damu itadai. I swear, iko siku hii damu ambayo imemwagwa tangu maandamano ya Raila Odinga, maandamano ya Gen Z. Saa hii hakuna maandamano, lakini bado vijana wanauliwa. Ipo siku, ipo siku hii damu itakuja kudai. Ipo siku hii damu. Kuna hawa viongozi ambao wako kwa power, hii damu mtatoka kwa uongozi, wengine watakuwa wendazimu. I swear, najua damu ya mtu ni chungu na ni mbaya. Kuna viongozi wengine watatoka kwa power na usikie kiongozi fulani anatembeanga uchi. Mtu kama Osoro, Sylvanus Osoro wa Kisii, vile vitu na vitendo unafanya Kisii na unafurahia hii government kwa sababu uko ndani na government inaua watu na unafurahia. Osoro, mimi nakwambia iko siku kule Kisii kuingia itakuwa shida. So unaendanga na mapolisi karibu 2,000. Ipo siku hautakuwa kwa power. Iko siku hautakuwa mbunge, utakuwa raia kama wengine, na utajua raia na raia mwingine ni nini inafaa waongee. Wacha tu mfanye hizo makilas, endeleeni kuua kabisa. Nyinyi ambao mnatumika, endeleeni kutumika, lakini ipo siku. Thank you very much. God bless you.